Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Habari gani mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika meza ya magazeti ikiwa leo ni Juni 27 siku ya Jumanne. Ni mimi David Felician D7 mzee wa Zengwe na ndugu zangu hapa Abdul Mkenge mkunga huyo pamoja na Muhindi wa plastiki au Msudani kama ambavyo mkunga Msudani wa
Msudani wa mchongo tumempa stara.
Kwa hiyo nimeambia kuwa Msudani kutoka
mchongo.
Ya
Leo amekuwa Msudani bwana.
kwenye
tumekupa stara baada ya kilichotokea kwenu.
nabadilisha.
Tunakutoka kwenye Muhindi wa mchongo.
Umetoka kwenye kwa muhindi wa mchongo au muhindi wa plastiki, umekuwa Msudani.
Mhm. Mm.
Okay, sawa.
Haya.
Lakini pia mezani kwetu tuna magazeti manne leo. Tuna gazeti la Mwananchi, Nipashe Mwanga wa Jamii, Mwanaspoti kwenye michezo pamoja na Sport Extra. Kwa kuanza sasa tunaanza na gazeti la Mwananchi kama ambavyo unaona kwenye kurasa wako wa mbele kabisa ikiwa imepambwa na picha mbalimbali hapa. Anasema bajeti ya pita na kodi za maumivu ni zilizopigiwa kelele na wabunge na wadau wakitahadharisha zinakwenda kuumiza wananchi. Zipo za petroli na dizeli, vifaa vya ujenzi. Mwigulu atumia muda mrefu kueleza manufaa na zitakavyosaidia kuharakisha maendeleo. Wabunge waipitisha, wachumi watoa angalizo. Mkunga.
Mm. Unajua Watanzania wote tunatakiwa tujue kwamba kodi ndio inaleta maendeleo. Kila siku tunavyolalamika, sijui kazi fulani inachelewa kwenda au sijui nini, ni kodi hizi. Kwa hiyo wapo watu wengi sana ambao wanakwepa kodi, wanaachia mzigo mzito kwa watu ambao wanalipa kodi, na ndio siku zote iko hivyo.
Lakini utaratibu wa kulipa kodi wa Tanzania tunao huo utaratibu.
Eh.
Kulipa kodi. Kwanza sisi wenyewe pia utamaduni wetu tulikuwa hatujauzoea.
Kwanza ukienda tu dukani unaambia hivi, subiri nakupunguzia hapa, nakupunguzia bei, alafu usichukue receipt.
Anakuita maji madogo.
Maji madogo.
Wajua ndo nini?
Maji madogo si pembeni.
Eh. Ah.
Bwana, sikia nikwambie kitu.
Mhm.
Tukiuza na bei hii unapata risiti.
Mm. Lakini tukiuza bei hii haupati receipt.
Lakini tukiuza na bei hii wewe upati risiti.
Na mtu anakubali. Sasa mwisho wa siku hiyo ni kodi.
Bwana, 90% naambiwa hivyo.
Mm.
Wanaenda kwenye ambapo kwa sababu wewe risiti ukipata unapeleka wapi?
Kwanza mimi sijai kuulizwa niibebe nisiibebe
Ah, risiti ukiipata manake ndo unapambania
lakini mkenge
Ndio hiko
barabara,
wewe mkenge
ninachokwambia.
madaraja.
Watu Davis, sikiza nikwambie kitu.
ina faida mali ikiwa imezingua una uwezo, unakuwa una kiburi cha kurudi pale dukani, unajua bwana simu yako mimi ulilunzia bana ya mchongo, nibadilishie na risiti yako umekamata.
Mm. Mm.
Watu wanapaswa kuwa kuna kitu wanaita
Ya TFDA.
nini ile Tanzania mbele nini wanasema uzalendo.
Mm.
Bwana hapana, mimi kununua bila risiti sitaki.
Basi haiwezekani.
Mimi nataka yenye risiti.
Mm.
Wangapi?
Wachache watu wengi sana wanapenda nani bobishi.
Mm.
Watu wengi wanapenda kitonga.
Ndio
Mm.
Sasa nafikiri kuna nini hapo?
kitu cha buku mbili kwamba nipunguzie 200 800. Yaani mbongo. Yaani kitu hata kama kinauzwa 500 utasikia nifanyie 300. Lakini pia habari nyingine nasema mila za Kimasai walioua ndugu kwa viboko jela Moshi huko.
Dadeki
Sasa nasema mahakama kuu imewaadhibu mzee wa miaka 91 Lesho Kishoki Moleli na wanawake wawili waliomuua bila kukusudia.
Wameua kwa viboko. Mm.
Habari zaidi ukurasa wa 20.
20.
Wameua bila kukusudia kwa viboko.
Kwa viboko.
Sijui viboko vya aina gani hivyo.
Kuna hizo ni mambo ya kimila.
Mm.
Mimi nimewahi kushuhudia ugomvi wa Kimasai.
Eh. Eh.
Ni viboko tu hapo shekhe.
Sio virungu, maana wanasema Wamasai kwa virungu.
Na fimbo zao zinakuwa ngumu.
Ni fimbo ni rungu.
Viboko sasa maana fimbo.
Viboko si fimbo, sio rungu.
So lungu.
Rungu sana sana wanatumia kwenye kulindia ambao anaeka hapa.
Mm.
Ama anachomeka simu na kirungu.
Na nilikuona mwanzo ulivyoisoma hii mkenge kama
Eh.
Umeelewa? Lakini kiboko ni ile fimbo ambayo ni ndefu.
nikitokea.
Eh.
Hiyo ndio imetumika kumuua mwamba. Mwamba alienda kwenye vikao vya usuluhishi.
Mm.
Lakini ameenda pale ameutwika njui.
Ah, ah.
Sasa akamtazama huyu kaja kwenye kikao cha usuluhishi, lakini mbona kama kapendeza sana mwenzetu.
Eti kapendeza.
Au tuambie kitu bwana.
Na inaonekana katikati ya mada huyu au kwa kikao kuna maneno alikuwa anaingiza.
Kakoroga
Alikuwa anakoroga. Wakaona
Bwana usituambie kitu bwana.
Eh.
Sisi tunaanza naye huyu.
bwana.
Mwamba kaenda. Of course sio kitu cha kufurahia kwa sababu
Mm.
Sababu ni msiba.
kuna mtu amepoteza maisha.
Mm, lakini tunapaswa tujifunze.
Lakini kwa namna gani?
Lakini hizo kwa namna gani?
Mm.
Kautwika.
Njui.
Na unavyojua lugha za nani za Za nani hizo.
Kutwika shekhe sio mchezo.
Lugha za nini?
Unaweza kuta pale suruali imeenda pale imeloana. Pombe nayo sio poa.
Labda kaanza kutukana watu ambao walitakiwa wasuluhishe hapo.
Yaani unaenda kwenye nani? Unaenda kwenye kikao, wenzako wako serious, unasema yes, leo mkunga kuna kitu anakuja nacho hapa. Alafu unakuja swali.
Kwanza
Wenzako wanakuona huyu jamaa vipi huyu?
sasa nakutazama huyu ana akili kweli huyu?
Sawa, habari nyingine nasema kesi ya mke wa Msuya, namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni.
Ndio.
Dar es Salaam, mkaguzi wa polisi Mahita Omari Mahita ameeleza mahakama kuu walifanikiwa kumtia mbaroni mshtakiwa wa pili. Kesi ya nani. Sasa habari nyingine nasema ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Habari picha unaona hapa. Ni mnyukani upi huo? Eti Leila, ni mnyukano bwana huo. Umeona hapa wa mawazi.
Kuna jambo jana waziri wa fedha na mipango alisema kuhusiana na Waziri Mpina. Nadhani kwa taarifa zaidi mtazamaji aende akajishuhudia.
Gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema makubaliano bandari, Jaji Feleshi sasa atoka mafichoni. Nyingine pia nasema sakata la maadili, CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. Nafikiri mtazamaji unao nafasi kamata gazeti lako la Mwananchi ili usome kwa kilichoandikwa ndani zaidi. Tuhamie kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo linaandika, anasema mwanasheria mkuu serikali aibuka sakata la bandari. Habari nyingine anasema mauaji dada wa bilionea Msuya, polisi wadaiwa kuchukua dola za mashtaka. Putin atoa neno wasi wa Wagner. Lakini habari nyingine anasema bajeti ya mikopo elimu ya juu vyuo vya kati sasa ni bilioni 800.
Taarifa nzuri hiyo kwa wanafunzi.
Hii umeipenda?
Taarifa nzuri hiyo kwa wanafunzi.
Lakini habari nyingine anasema
Kivipi labda? Amependa kivipi?
labda Msudani hapo wa mchongo.
Manake watu hawatokosa.
Make unaweza kukuta labda anafurahia bumu huyo.
Si ndio?
Mimi sinajua.
Hivi bumu ukipokea bumu ulikuwa unafanya nini Leila?
Mimi bahati mbaya siko katika wanafunzi ambao wanapokea boom, lakini sina marafiki zangu wanapokea.
Unawaona huwa wanafanya nini?
Ano analambalamba.
Nakuwaga
Lakini sasa ngombe kitu, asikwambie mtu bwana hivi.
marafiki zangu wananiona popote walipo.
Kupokea bumu bwana la.
Sana.
Ukianza kazi Sheikh.
We kulipa deni.
Pigwa mapanga mpaka unasema hiki nini?
Mimi siliona kuna mchezo tulicheza hapa. Nilipokea siku ya kwanza nikaona raha. Walipoanza kuzinyopoa.
Ukaona uchungu. Sasa ndo mikopo.
Nikasema mchezo sitaki tena. Habari nyingine nasema Simba kutoroka hifadhi. Waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku. Bwana wapi?
Watu Iringa hiyo nafikiri.
Simba ametoka hifadhini.
Wametoroka. Kwani wenyewe wale wa usiku.
Wameingia kwenye makazi ya watu.
Nadhani hiyo story tuliripoti jana, lakini ukiona Simba ametoka katika
Iringa, Iringa.
Iringa.
hifadhi, huyo ni simba ambaye ni mzee. Kwa sababu ujue simba ambaye ndio yani yuko katika moto wake, anakuwa yuko zake huko wapi tunasema kwenye mbuga, anapambana kwa ajili ya kutafuta vyakula vyake.
Hatari.
Ile imagine.
Ina maana mawindo yake ndio wanyama wenzake. Lakini kuna umri akishafika, labda unakuta hana nguvu labda kusukumana labda na wanyama wengine. Sasa hapo ndo anatoka katika hifadhi anakuja huku mtaani.
Lakini unajua mkunga simba anayewinda ni simba mwanamke, sio mwanaume.
Shida sio kuwinda. Yaani simba utaratibu wake ulivyo, yeye ni mtu anaishi katika
Akizeeka. Mnyama.
Yeye ni mnyama.
yaani yeye ni mnyama anaishi katika tunasema polini huko. Ukiona ametoka polini kuja huku mitaani au katika makazi ya watu, huyo ni simba ambaye ni mzee, ambaye kule hana market.
Ambaye unamaanisha kwamba hana madhara.
Yaani kwamba hawezi kugombana na vijana wale.
Hawezi kugombania kule kwa anachokuja kufanya huku, anakuja kutafuta chakula chake huku.
Cha rahisi.
Kwa sababu akimkamata mtu si mwepesi tu, kwa sababu usimuona kama jana tumeripoti story, ameenda kuchukua ng'ombe wa wazee ambao jamaa amesema usiku ametoka saa ng'ombe zinalia, lakini kutoka amechukua tochi anapiga kana pale
Kwa wazee wale.
Simba.
pazito pale.
Mbona kama aliona kitu cha ajabu?
Umeona? Lakini simba mwenyewe ambaye anaweza kutafuta lindo lake, akapana nalo akaenda kalikimbiza kalikamata, huwezi kumuona huko katika maisha ya watu.
Aingie Uswahilini.
Hawezi kuingia.
Sawa, basi tunaweka tamati habari hiyo ya Simba. Unaweza kukamata gazeti lako na kujisomea habari yenyewe uko ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa jamii. Tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Na kwa kuanza gazeti la Mwanaspoti anasema sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz. Kai ameondoka bwana Chelsea pale.
Yeah, Kai ameondoka.
Mm.
Hatari. Anasema sasa itakuwaje?
Mm.
Mkude apewa mkataba Yanga abadili kikosi cha Gamondi.
Kashapewa mkataba?
Jonas Mkude bwana, zipo za chini chini mkenge.
Yeah.
Mm.
Inasemekana amesaini mkataba mwaka mmoja.
Mm.
Kwangu mimi kama kweli Jonas amesaini Yanga, Yanga ameenda kupata mchezaji mzuri.
Mm.
Mchezaji mzuri kwa maana experience katika ligi yetu, na experience ya pressure. Unajua asikwambie mtu David. Kuna mchezaji anaweza kuwa mchezaji mzuri katika level za sijui Mtibwa, sijui wapi, lakini when come to Simba na Yanga, yani kuna hiyo pressure anakuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Jonas leo hii amecheza Simba, amecheza ndio hivyo inasemekana amesajiliwa Yanga. Na ndo mchezaji aliyecheza dabi nyingi za Simba na Yanga. Kwa hiyo yani utofauti labda utakuwa ni kutoka kuvaa jezi nyekundu kwenda kuvaa jezi ya njano.
Maanake ana experience ya kutosha.
Kubwa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Yanga kwa wamefanikiwa kumnasa Mkude, watakuwa wamenasa mchezaji mzuri.
Mm.
Vipi kiakili kwa Mkude?
Kiakili kivipi labda?
Yaani namna ambavyo maisha yanatoka
Mm. Atakavyochezewa.
Of course ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, lakini
huku miaka 13 Simba.
Mm.
tunaishi katika dunia ya mabipari. Yaani hatuishi katika dunia majamaa kusema bwana unajua Leila bwana hapana huyu ni mwenzetu. Hiyo dunia hatuko huko.
Mm.
Tunaishi dunia ya mabipari ambayo Jonas alitumikia Simba kwa muda wake. Jonas amemaliza muda wake Simba, jamani salamu aleikum, wa alaikum salam. Na hata jana nimemsikiza kwenye moja interview zake, anasema watu hawapaswi kujisikia vibaya kwa yeye kuagwa kwa kuandikwa thank you.
Thank you.
Lakini pia mwandishi wa gazeti la Mwanaspoti amechagiza, amepanga kikosi chake, ameanza golini, anasema Diarra, Mwamnyeto, Baka, Juma Shabani, Mkude kamweka namba 6, Lomalisa kushoto, Maxi yule ambaye anahitajwa kutoka Kongo amemweka kulia namba 7, Aziz Ki amemweka 10, Musonda 11, Mayele kamweka 9, Lilepo kamweka 10.
Mm. Mhm. Mm. Na huyu anayesaidiwa mpya Mkude.
Mkude si kapiga 6.
Mkude asaidiwi bwana.
Mm?
Mkude anasaidiwaje Mkude?
Sawa.
Amesainiwa, anasaini.
Amesainiwa, yani huyu
Amesainiwa.
Eh.
amechanganya maneno, alisema amesaidiwa lakini lengo lake amesainiwa.
Umenitisha kuniambia Mkude amesaidiwa. Mkude asaidiwi bwana.
Sawa.
Eh.
Habari nyingine anasema aliondoka Simba amtaja Fili. Anasema aeleza jamaa anachokifanya mazoezini.
Anachokifanya?
Aliyeondoka Simba uko alikokwenda amemtaja Moses Phiri.
Mm.
Yaani jamaa akiwa mazoezini yani.
Inaweza Kagadieli labda huyo ama Erasto.
Yaani Michael
Yeah.
Mm.
Na ndio watu ambao wameondoka katika timu, Gadieli, Erasto, Jonas mwenyewe, Victor Akpani, Okwa, Okla, Beno David Akolanya.
Erasto Mkude. Beno Kakolanya. Wengi wengi.
Yeah.
Sawa. Naweka kando gazeti la Mwanasport, sasa nikamate gazeti la Sport Extra. Habari picha kama unavyoona hapa, wachezaji mbalimbali wakiwa wamepamba gazeti ukurasa wa mbele kabisa.
Mm.
Nasema chuma cha Yanga hiki hapa, jezi namba 6 ni mali yake. Kuhusu kukaba, kupiga pasi ni balaa. Ni yule kiungo wa ASEC. Kuna baadhi yani kuna
Alikuja mtu mmoja anaitwa Justin Zulu, mkata umeme. Mungu.
Timkata umeme.
Yaani yule sio mkata umeme, yule sio mkoroga uji.
Hili jamaa jinsi anavyozichukua nimeona anachukua kifuani anajua shusha
Mkoroga uji. Eh.
Nisikize David.
Mm.
Dunia haijawahi kuwa na mchezaji mbaya kwenye YouTube. Yaani hata mimi mkengi kunitia kwenye YouTube, bosi. Bonge la mchezaji.
Bonge la striker.
Mm.
Sasa nitoe kwenye YouTube nilete kwenye uhalisia.
Peleke uwanjani. Mm. Sasa YouTube si ni video tu ile inachukuliwa au?
Bwana. Ndo kule YouTube anatafuta vitu vizuri.
Wanatafuta mazuri yako. Yaani YouTube wanatafuta mazuri yako, wanapanga
Ah.
Kule anaangalia vitu vizuri, kimefanywa
panga.
Mm.
hivi labda kagandisha.
Kwa mkata umeme akawa mkoroga uji.
Hapa rafiki yangu haja mkata umeme Justin Zulu yule Mzambia yule anapokimbia kwanza anakimbia kama kinjuki. Watu bwana, sio kweli, sio kweli.
Tumepigwa.
Kwani umesahau David?
Anakumbuka Justin Zeus alicheza mechi mbili baadaye akawachezi tena. Habari nyingine anasema muuaji Yanga apewa miaka 2 Simba.
Muuaji.
Ni Kibu Dennis huyo.
Bwana mbona headlines zinatisha hizi muuaji Yanga?
Eh.
Huyu jamaa ameandika hapo amekoleza.
Anaua. Mm.
Oh, furahi sana mkenge hapo. Furahi. Habari nyingine anasema Simba yasajili beki Kisomi.
Simba yatangaza siku ya kumwaga rasmi Mkude. Bwana, wazo lako limepita bwana.
Ndio.
Mm.
Wazo lako limepita Mkunga.
Yaani nilisema lakini ningoja ngombe kitu hivi.
Mm. Eh.
Chukua maneno yangu.
Ehe.
Dembe kameramani, David Felicia na Mzee Zengwe, Leila Mary. Ikitokea ikathibitika Jonas Gerald Mkude mchezaji wa Yanga, hiyo biashara kuagwa itakuwa imekufia hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haitakuwepo kwenye ile Simba Day.
Eh.
Sidhani.
Kwa sababu wao watakuwa hawana
Kwa nini?
No, yani
mapenzi tena.
Eh.
tuzungumze tu kweli. Kwanza itamuondo kwa sababu miongoni mwa simu jana mimi nimezipokea. 90% ya simu jana nimezipokea.
Mm.
Mkenge, hivi kweli mwanao kaenda kweli Yanga? I don't know.
Eh.
Asifanye hivyo bwana, asifanye hivyo bwana. Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Sasa wamemwacha wenyewe.
Asifanye hivyo.
Kwa sababu hata jana mwenyewe nimeongea naye usiku. Mwanangu leo nimepokea simu hizo. Bwana umeenda Yanga?
Eh.
Yeye mwenyewe anabaki kucheka tu. Asema yuko mkenge ambacho umekipitia, unachokipitia kwenye kupigiwa simu.
Mm.
Mimi mwenyewe nakiona napigiwa. Bwana usiende Yanga, bwana usiende Yanga bwana.
Tafadhali jamani, tafadhali. Sasa wamemwacha wenyewe.
Sasa subiri, ndio Jona akatambulishwa, sijui Jonas Gerald Mkude nungunungu Yanga Afrika. Pale Simba Day pale Jona aagwe. Nipo nimekaa pale.
Unafanyaje?
Mm.
Ana subiri tu.
Utaratibu utabadilika.
Gamondi aanza kazi rasmi Yanga, apangua ratiba ya kambi Tunisia, amtaja Kaze kocha wa viungo. Bana, mimi mpaka kufika hapo niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe.
Mm.
Nilikuwa na ndugu zangu hapa Abdul Mkenge, Ngumi Jiwe, Leila Mary, huyo Msudani wa mchongo. Unakumbuka bana story ya Sudani?
Leila Mary.
Mary, jina lako gumu.
Mary.
Nasema kama unatafuna bigii.
Tumemuiba kutoka Muhimbili tumemleta Manara TV.
Wewe, simu zimepigwa sana Mkenge hapa ndani hapa. Lakini pia kwenye upande wa dhamini tunaye Zahoro matelefoni, mtaalamu huyu. Ukifika pale Kariakoo unajipatia simu janja kabisa na simu zingine anazo pale. Lakini pia tunaye K4S Security, walinzi hawa wataalamu ambao ukiwa na mali zako, ukiwa na kitu ambacho kinahitaji ulinzi, basi hii ni sehemu salama. Lakini pia fika hapa Salama na Tower na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutembelea maduka yote ya GSM ili uweze kupata bidhaa zao bora kabisa. Mpaka kufika hapo, kama ambavyo nimekwambia, hatuna la ziada. Nikutakie asubuhi njema.